Moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na kuripotiwa kwenye vyombo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ni hii taarifa ya taharuki ambayo imeibuka katika maeneo ya Lugari, Kakamega huko nchini Kenya, mara tu baada ya vijana wanaolipwa ili kuomboleza msiba kuzua sekeseke kwa mwenyeji wao, yani mfiwa, wakiandaliwa ugali na kuku badala ya kupewa pesa yao kama ambavyo makubaliano yalivyokuwa. Tumekuwa tukishuhudia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hivi karibuni vimezuka vikundi ambavyo hivyo hufanya kazi ya kulia pamoja na kuonesha shamrashamra tofauti tofauti katika misiba. Sasa waombolezaji hao ambao jukumu lao ni kunogesha mazishi kwa kucheza pamoja na kuimba nyimbo tofauti tofauti huku wakilia, wametapeliwa pesa hiyo mara tu baada ya kumaliza majukumu yao na kushindwa kulipwa pesa kama ambavyo walikubaliana awali na mfiwa. Taarifa zaidi zinaarifu kuwa siku hiyo ndugu na jamaa walijaa msibani kutokana na maandalizi ya mazishi yalikuwa yamenogeshwa na waombolezaji hao. Na ulipofika wakati wa kutoa jeneza nje ya nyumba, waombolezaji hao kama ilivyo kawaida walisakata ngoma kwa bidii, huku wengine wakijiangusha kama majani, ikiwa ni namna yao tofauti ya kuomboleza msiba, na ikawa ni kivutio kwa wengi ambao walifika msibani hapo. Inasemekana hata wakati jeneza lilipokuwa likiteremshwa kaburini, mmoja wao alitishia kujirusha ndani, lakini akadhibitiwa kwa kutulizwa jazba zake na wenzake. Lakini mara baada ya vituko hivyo vyote na kazi kubwa ambayo vijana hao wameifanya, mazishi yalipokamilika, ndipo ukafika muda wa kuketi ili kuweza kukubaliana na watu kukabidhiana kile ambacho waliahidiana, na hapo ndipo ikazuka sekeseke mara tu baada ya mfiwa kuwapa chakula na kuambia hayo ndio yalikuwa malipo yao, hakuna chochote ambacho watakipata tofauti na chakula hicho walichokula msibani. Inasemekana kuwa wenyeji walipokataa kuwalipa majamaa pesa yao, basi likazuka vumbi na hapo ghafla ukaanza ugomvi, waombolezaji hao wakitaka kupewa malipo ya pesa mara tu baada ya wao kumaliza kazi, lakini mfiwa yeye akasema siwezi kuwalipa pesa kwa sababu nimewapa chakula. Vijana wakasema hapana, na hapo ukazuka ugomvi mkubwa, na hao vijana wakaanza kurusha mawe kutupia nyumba ya mfiwa na kuangusha viti pamoja na kuharibu mali mbalimbali ambazo zilikuwa hapo msibani. Na mwenyeji naye alipoona mambo yanazidi kuwa magumu, anarushiwa mawe na vitu vinaharibika, akakimbia pamoja na ndugu zake kadhaa, wakaenda kujificha chooni ili mradi kujinusuru wasiweze kujeruhiwa. Lakini mara tu baada ya mambo kuendelea kuwa namna hiyo, baadaye sana mfiwa huyo aliamua kutoka chooni na kubadili msimamo wake na akaamua kuwapa fedha hizo. Mama huyo ambaye alifahamika walijulikana kama Mchoyo, Waswahili husema ana mkono wa birika, alilazimika kuwalipa vijana hao pesa yao maradufu zaidi ya kile kiwango ambacho walikuwa wamekubaliana kulipana hapo mwanzo. Lakini mpaka hii leo mama huyo anasikitika kwa sababu amepata hasara zaidi. Licha ya kufiwa, bado ameharibiwa vitu vyake mara baada ya vijana hao kufanya fujo, lakini pia pesa alizotakiwa kuwalipa awali ambazo walikubaliana amelazimika kuzilipa maradufu. Hii ni International Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram tupata kama Global Publishers, kwenye mfano Twitter sisi ni Global Habari.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.